Alama Media.
Yaani kuna watu wanaingiaga ibadani ila hawajaielewa chocho. Si mnasikia somo la asubuhi nilohubiri? Mtu anakuwepo siku zote nini, lakini ni bure. Sijui nasema sababu ni watumishi wao ndio wanaelewa. Ndio nashangaa mtu yupo kule ndiye anaelewa vizuri ibada. Mimi nafikiri labda kama mngerahisisha basi mngeanza kugawa vikombe. Lakini sio kupanga hapa, hatujaipanga hapo. Mama utafunguliwa. Mimi nakuwa naangalia Mungu anachoongea. Wakati nasema mtu amekuwa kwa msiba na nimeona nagawa kitu anatoa, maana yake nilikuwa naona tayari ana saini kwamba basi wameshamtaiti, amekula cha kwao na wenyewe imebidi wachukue cha kwake. Sasa cha kwake ndio huyu naona wanambananisha, kama ikiwezekana amwachie mtoto wake waende naye. Hataki mtoto aende naye, anabidi yeye mwenyewe awe soft, awe mshikaki. Sasa ikabidi atoe kitu cha thamani maishani mwake, yeye akubali kuishi maisha yoyote mabaya, lakini sio maisha yale ya baraka. Sasa ulimwengu wa roho tunahitaji kuwa na power. Sema power. Rudia tena, tupe. Mama wewe? Chukua ile. Ndio maana nilikupa ile mic. Endelea. Usiku wa leo.
Nimeota, yani niko kwenye nyumba ya dada. Kule kwenye nyumba ya dada wakaua nyoka. Ile nyoka akaichukua kaanza kunitisha, nikaanza kukimbia kukimbiza nayo. Alafu kuhusu mazishi. Niliota siku moja tuko makaburini tunazika. Sasa kwa walipochimba makaburi vile, wakawa wanapima maiti, wakampima mama. Wakalinganisha na maiti. Ndio waje wazike.
Tunafanya kila kitu leo hapa hapa. Tunamaliza hapa hapa. Tunafanyeje? Tunamalizana na vitu vya ulimwengu wa roho. Wao katika ulimwengu ule wanajua huyu hawezi elewa chochote. Lakini Mungu ni mwenye nguvu. Mungu mwenye nini? Maana ya kuwa ile nyoka, yani wamejizila iwe isiwe, ni lazima huyu achukuliwe au yeyote kwa familia achukuliwe ili nyoka aendelee kuishi. Nyoka ni mzimu ambao wanaunywesha damu. Sasa wamekosa damu, inatakiwa itoke kwenye malango haya, lakini tunamalizana nayo hapa hapa. Watakufa wao, mama yako ataishi. Hebu kila mmoja mtamkie mama yake, baba yake waishi. Sema baba ishi, mama ishi, katika jina la Yesu. Ameni. Ukiwa hapa, yeyote utakayemtamka ataishi. Haleluya. Mpe mic. Amina.
Juzi mtumishi wa Mungu, kweli mimi nimeota msibani na sielewa aliyekufa. Pale nikakuta natoa zawadi, mimi natoa pesa na mkabidhi mtu. Alikuwa ni mwanamke. Ila sielewi kule wanapochimba kaburi wamejificha. Baadaye wakati wa mazishi nikakuta, sijui, nikaangalia pembeni nikakuta wameshafukia kule bila kuelewa, na wamemkabidhi mtoto wangu huyu mdogo Yusufu shuka. Ile shuka nikasema, hey, wameona wewe unahusika sana ndio ukakabidhiwa shuka. Nikawa nashtuka. Unapotamka tu ndoto hiyo, kweli nimeishiwa nguvu, miguu yote.
Sema vitakuja waziwazi. Wote mnadaiwa sadaka. Mpe mic. Amena. Ongeza sauti. Kwenye maji.
Nikaanza kupambana na yule nyoka. Pembeni nikaona kama kitu fulani ni chembamba kirefu. Kikawa kimekatika, kimoja kikawa kimeenda na maji, kingine hiki kikawa kimebaki. Hapo hapo nikawa nimetoka mule kwenye maji, yule nyoka Akawa naye anataka kuja kutoka mle kwenye maji anifuate mimi. Baadaye nikaja kukutana na wakaka wawili. Hao wakaka sikuongea nao kitu chochote. Baadaye nikakuta kuna sehemu tumekaa tuko watu wengi. Hao watu nimekuta wote wamekaa tu kimya. Baadaye tukawa tumepoteleana.
Haya, hii inaisha ni kesi. Yaani wote hapa mnapambana na uchumi, na pia kuna viapo maalum vya kifo. Yaani unapotaka kutafuta maisha hali ya juu wameweka kifo. Sawa? Wameweka nini? Msiba. Yaani kama unawaza mawazo ya mbali wameweka msiba. Lakini leo mmerudi kwenye system zenu. Nipe nani? Nipe hiyo birika. Sema Bwana Yesu, kwa kuwa damu yako ilimwagika ili watu wawe na uzima, na sasa na achiria matone ya damu yatakayoleta uzima juu ya watu hao. Kama walikunywa kwenye meza za mashetani, leo watakunywa kwenye meza ya Mungu aliye hai.